Ninakusalimu popote ulipo mpenzi mtazamaji wa hichi kituo cha Kenyan Media. Hamjambo. Kuna vita ambavyo vimetokea executive serikali ya William Ruto, na hivi vita ni vya Mount Kenya, na hivi vita ni William Ruto ameanzisha ili kusplit Mount Kenya into two parts, Mount Kenya East and Mount Kenya West. On Sunday tarehe 14, waziri wa utumishi Geoffrey Ruku alisema kwamba penye imefika ni heri Mlima Kenya ikatakatwe vipande viwili, kama Mount Kenya ya Wakikuyu wamekataa kumuunga William Ruto mkono, Mount Kenya ya Watharaka na Waembu ambayo ni Mount Kenya East eti itamuunga William Ruto mkono. Hayo ni maneno yake Geoffrey Ruku, waziri.
Katika mlima kuna Watharaka, Wachuka, Wamara, si wa Kikuyu. Katika Embu County kuna Waembu, kuna Wambeere, kuna Wakamba na si wa Kikuyu. Nasema hivyo kwa sababu jameni, tulipigania uhuru wa nchi yetu ya Kenya. Hapa Embu kulikuwa na General Kubukubu, kulikuwa na General Kivuti, kulikuwa na General Ndaya, kulikuwa na General Aga Khan. Pale Meru kulikuwa na General Mwariama, kulikuwa na General Baimungi Marete, kulikuwa na General Ruku. Pale kulikuwa na General Kimere. Hao wote jameni ni majenerali, mababu zetu, mapapa zetu ambao walipigania uhuru wa taifa letu la Kenya. Haitawezekana kufuatia damu ambayo ilimwagika, Jomo Kenyatta akakuwa rais wa Kenya, Mkikuyu. Kufuatia damu ilimwagika, Mwai Kibaki akakuwa rais wa Kenya, Mkikuyu. Kufuatia damu ilimwagika, Uhuru Kenyatta akakuwa rais wa Kenya, Mkikuyu. Kufuatia damu ilimwagika, Rigathi Gachagua akakuwa naibu wa rais, Mkikuyu. Kwa sasa tumepata jameni kijana wetu kufuatia damu ambayo ilimwagika ya watu ya Meru, watu ya Tharaka Nithi na majenerali wa Embu, tukapata naibu wa rais anaitwa Profesa Kithure Kindiki. Kwa hivyo tunawaambia haiwezekani ati wakati nyinyi muko na uongozi serikali iko sawa sawa, wakati sisi watu ya kona hii ya mlima wa Meru, wa Tharaka, wa Igembe, wa Tigania, wa Embu, wa Mbeere, ati serikali inakuwa mbaya. Tutakata hii mlima, tutahakikisha hii tumeweka taraka, hamwezi endelea kutukulia mfuko kama njugu karanga. Sisi si wa Kikuyu, sisi ni Waembu, sisi ni Wambeere, sisi ni Wameru. We have a different traditions, custom and culture. The tradition and custom and culture ya Wameru, ya Watharaka, ya Waembu, ya Wachuka, ya Wamara ni tofauti na ya Wakikuyu. Nasema hivyo mchana, yule ambaye anakasirika akasirike.
Lakini maneno haya ya Waziri Ruku kusema eti kwamba Watharaka wa Embu wameunga Wakikuyu kwa muda mrefu, na eti kwamba kipindi ambapo wa Embu Watharaka wamepata madaraka kupitia kwa Kindiki, Wakikuyu hawataki kuwaunga mkono na ni bora mlima ikuwe splitted into two parts, yameweza kupingwa na Principal Secretary, katibu mkuu wa Wizara ya Kawi ambaye ni Alex Wachira kutoka upande wa Kikuyu sasa, kutoka upande wa Kikuyu sasa, Amepinga hayo madai yake Ruku ambaye ni Mbeere, ambaye ni Mount Kenya East, kutaka mlima ikuwe splitted into two parts. Hivi vita nimekueleza kwamba vimeanzishwa na William Ruto na kuna faida ambayo William Ruto anataka kupata kutoka kwa hivi vita ambavyo amewasha kiberiti na kumwaga mafuta kwa hivi vita kati ya Mount Kenya East na Mount Kenya sasa Central.
Mheshimiwa Ruku, nilikusikiza sana jana. Nataka kukukumbusha ya kwamba wakati Rais Kibaki alipata usukani, kwa sababu nilisikia ukimtaja na ni mzee wetu hapa Nyeri. Ukumbuke mzee Rais Kibaki, ule mtu aliweka kama head of public service alikuwa anaitwa Francis Muthaura. Waziri wa fedha alikuwa anaitwa Mwiraria, Daudi Mwiraria. Waziri wa kawi alikuwa anaitwa Kiraitu Murungi. PS wa transport, PS sita walikuwa wanatoka Meru. Minister ambaye alikuwa anaitwa Njeru Ndwiga alikuwa anatoka Embu. Hakuna wakati ambapo mlima imepata na watu wa Meru na watu wa Embu, watu wa Tharaka Nithi hawajapata. Kwa hivyo kuongea ukisema ati mlima itakatwa mara mbili, hiyo tunakataa, tunakataa mchana peupe. And I want to tell you without an iota of doubt, kwa sababu nilisikia ukitaja hata unataja wa Kikuyu. Yes, sisi ni Wakikuyu, sisi ni Wakikuyu, lakini utashangaa kura ambazo hao Wakikuyu watapatia William Samoei Ruto. There are so many silent followers who are recognizing the kind of work President Ruto has done and they will vote for him for a second term. Ili tukifika pale 2032, na munisikize vizuri, munisikize, ikifika pale 2032 tuitane watu wa hapa, tuseme ni nani yako mbele, tumuunge mkono na tutafute kura kwa Wakenya wote, ili pia hii eneo ipate presidency back in 2032. Lakini hatuwezi pata presidency kama tumegawana, tunaipata tukiwa kama tumeshika niguo kana tiguo ona tukiambĩrĩria gwetha independence. Na Mheshimiwa Ruku, tena nikasikia ukisema, ukiongea maneno ya vita ya Mau Mau. I want to tell you, mimi baba yangu amelewa na mama mjane because my own grandfather alikufia kwa vita ya Mau Mau. Kwa hivyo ukiongea ujue kuna wengine wako na uchungu, na wakati huo tulitembea pamoja sisi watu wa mlima, tukakuja na Kenyatta tukatembea pamoja, tukakuja na Kibaki tukatembea pamoja, tukakuja na Uhuru Kenyatta pia. Uhuru Kenyatta alifanya miujiza na akaensure Meru, Embu wamepata mawaziri na wamepata PSs. Nataka kukuambia Mheshimiwa Ruku, even 2032 we shall work together and the mountain shall remain united.
Ni lazima ujue kwamba William Ruto ameamua kutumia Geoffrey Ruku kupitisha ujumbe wake wa kugawa mlima iwe mbili. Wacha nikuulize, William Ruto yeye anazidi kupandisha motisha, ukipenda kasi ya kuunganisha Rift Valley. Anaunganisha kutoka Baringo, ameunganisha kutoka Marsabit, ameenda mpaka Narok. Lakini William Ruto hataki Mount Kenya iweze kuungana. Na unaweza ukasema kwamba haya maneno ya Geoffrey Ruku sio maneno yake Geoffrey Ruku, bali ni ujumbe wa William Ruto kutaka kuvunja mlima tukielekea katika uchaguzi wa mwaka 2027. Kanda hii itakuwa ndefu, lakini ninaomba tuweze kuchanuana. William Ruto mbona anataka kuvunja Mount Kenya na atapata faida gani hapa kwa kuvunja mlima Kenya? Wacha tu niweze kukuomba kwa moyo mkunjufu, tafadhali piga subscription, halafu turn on notification bell, halafu vile vile like video. Hapa kando kuna penye wamekuandikia like, like hiyo video tafadhali. Hiyo ni njia moja ya kuweza kupromote kazi yangu ili na mimi kipindi ambapo ninafanya utafiti nikijua kwamba kuna mashabiki wangu ambao wananitazama, wanatarajia niweze kufanya kazi nzuri. Vile vile ukitaka kutusapoti, you are welcome.
Unaweza kutusapoti kwa namna yoyote ile. Unaweza ukajiunga kwenye community yetu au ukipenda ya community yetu, unaweza ukaingia pale ili uweze kukua mwana Kenyan Media. Pale juu kuna penye wamekuandikia join. Mtazamaji wangu, mbona William Ruto anatumia Geoffrey Ruku kuweza kugawa Mlima Kenya? Kama wewe ni mfuatilizi wa siasa za Kenya, hii si mara ya kwanza Geoffrey Ruku anasema kwamba Mount Kenya ikuwe splitted into two parts. Mnamo mwaka 2024 Disemba, Ruku vilevile alisema kwamba Mount Kenya East iko tayari kuchukua njia yake ya kisiasa, hatutakubali kuburuzwa na Mount Kenya West. Hayo yalikuwa ni maneno yake Geoffrey Ruku. Tukasema kwamba maybe Ruku ameteleza kwa kuzungumza hayo, sijui kama unanielewa, lakini Ruku ameyarudia hayo hayo 2026. Hii ni mbinu ya Rais William Ruto kutaka kuvunja mlima into two parts. Number one, ni kwa nini William Ruto anataka kuvunja mlima? Number one, William Ruto anataka kuvunja nguvu ya Rigathi Gachagua. Anataka kuvunja nguvu ya Rigathi Gachagua kivipi? Mara si moja tumekuwa tukisikia Rigathi Gachagua akisema kwamba amefunga mlima na ameweka ufunguu kwenye mifuko yake, yaani ameunganisha mlima na amefukuza Kasongo kutoka Mount Kenya, na Gachagua ndiye atapeana mwelekeo Mount Kenya. Amekuwa akisema hivyo. Kwa hivyo Kasongo amepiga hesabu, itakuwaje Gachagua aunganishe mlima alafu Gachagua hizo kura zote za mlima zaidi ya milioni 7 atazipeleka upinzani, na akizipeleka upinzani basi William Ruto ataondoka madarakani. Kwa hivyo kitu ambacho William Ruto anakifanya, anataka kuvunja nguvu ya Rigathi Gachagua upande wa mlima, kwa sababu Gachagua ameungana na Uhuru Kenyatta na Gachagua ameweza kudai wakati wote kwamba mlima uko nyuma yake, na Ruku anashtumu Gachagua kwa kutenga Mount Kenya East. Sijui kama unanielewa. Kwa hivyo kama njia moja ya kupunguza nguvu ya Rigathi Gachagua, powers za Rigathi Gachagua ni kutenganisha mlima, ikuwe na mlima mbili. Ndiposa sasa Mount Kenya East waseme kwamba hawataki Gachagua, waseme kwamba wanataka Kindiki. Hiyo ndio njama ya William Ruto, kuvunja nguvu ya Rigathi Gachagua. You know, when something is united ni vigumu sana kukikatakata, but when that thing is split, William Ruto atakuwa na virahisi ama atakuwa na njia rahisi ya kuongoza mlima. Mfano, angalia jinsi ambavyo William Ruto amesplit ODM party. Imekuwa na ODM mbili, ODM ya Linda Mwananchi na ODM ya Linda Ground. Linda Ground inasema iko kwa Ruto, Linda Mwananchi iko kwa wananchi. That is what William Ruto wants to create in Mount Kenya. Avute nguvu ama apunguze nguvu ya Rigathi Gachagua ya kura ambazo atapeleka upinzani. Number two, Ruto unajua ni mwanafunzi wa Moi. Ruto was in YK92 kama hamjawahi jua. Kwa hivyo Moi kwa hii miaka yote ambayo alikuwa anaongoza 24 alikuwa anatumia kitu ambacho kinaitwa divide and rule, tenga tawala, ama ukipenda gawa tawala. Ruto anaamini kwamba ile sehemu ambayo haitaki kumuunga mkono anaweza akaigawa mara mbili, ndiposa ikuwe rahisi yeye. Kama upande mmoja hautamuunga mkono, upande mwingine umuunge mkono. Mfano, amegawa ODM, nimekueleza hilo. Kuna Linda Mwananchi na kuna Linda Ground. Kama Linda Ground inamsapoti ama kama Linda Mwananchi itakataa kumsapoti, Linda Ground itamsapoti. That is what William Ruto wants to do in Mount Kenya. Angalau sababu ambayo inafanya William Ruto afanye hivyo, anataka upinzani usipate kura nyingi kutoka zile sehemu ambazo Yeye alipata kura nyingi 2022 general election. Mfano Mount Kenya. Mount Kenya in general walimpea 87% ya kura kutoka Mount Kenya. Wakampea kura 47, asilimia 47 ya kura zote ambazo William Ruto alipata generally. Na ameona hizi kura zote asilimia 87 zikienda upinzani, yeye kwisha. Na ndio maana anatumia mbinu ya tenga tawala ama gawa tawala. Na mimi kivyangu ninaona kwamba William Ruto anataka kupandisha Kindiki hadhi, kumpandisha power, kwa sababu Kindiki wananchi wamekataa kumkubali. Wamejaribu kutumia hata pesa, wananchi wamekataa kumkubali. Kwa hivyo wanataka kumtafutia Kindiki madaraka kupitia Mount Kenya East. Unajua Mount Kenya East hawana kura nyingi, wako na 1 million. Lakini hizo 1 million ni nyingi sana zikiungana na opposition, hizo kura ni nyingi sana. Sasa Ruku anasema kwamba Mount Kenya East iko nyuma ya Ruto na Kindiki, na anataka kura za Mount Kenya East ambazo ni Meru, Embu, Tharaka Nithi ziende kwa Ruto na zisiende kwa Rigathi Gachagua. That is the strategy. Hiyo ndio sababu ambayo inafanya William Ruto anataka kugawa mlima. Lakini je, Ruto atapata faida gani kwa kugawa mlima into two parts, pawepo na Mount Kenya West na Mount Kenya East? Number one, Ruto atazuia mlima kumpa kiongozi wa upinzani kura nyingi. Ruto atazuia mlima kumpa kura nyingi kiongozi wa upinzani mwenye atakuja kupeperusha bendera ya upinzani. Kwa hivyo kitu ambacho William Ruto anataka afaidike kutoka kwa hivi vita ambavyo ameanzisha kati ya Mount Kenya West na Mount Kenya East, anataka kuzuia kiongozi wa upinzani mwenye atapeperusha bendera ya upinzani asipate kura nyingi kutoka eneo la Mlima Kenya. Mfano 2022 nimekueleza William Ruto alipata asilimia 70, asilimia 87 ya mlima, na Gachagua akiunganisha mlima wote Ruto atapoteza. Akigawa East versus West, angalau atapunguza bargaining power ya Mount Kenya. You know, when the region is united, mnaweza mkaitisha maendeleo mengi. But when you are disunited, your value inapungua. Mkienda kuitisha maendeleo mengi mnaambiwa nyinyi ni wachache. But when you are united, the bargaining power is strong. Mfano kama ODM kipindi ambapo haikuwa imegawanyika, bargaining power ilikuwa juu, na ndio maana walipewa mawaziri zaidi ya 5. Sasa hivi kama ODM ya sasa hivi ndio ingeenda kunegotiate na William Ruto, hakuna kitu ambao wangepata. Na Ruto, faida ya pili ambayo anataka kufanya, anataka kuunda kingpins wengi upande wa Mount Kenya, because Gachagua has been claiming he is the kingpin of Mount Kenya, which is true. But William Ruto anajua kwamba pakikuwepo na kingpin mmoja, huyo kingpin wananchi watasema kupitia kwa huyo kingpin. Kwa hivyo William Ruto baada ya Gachagua pekee, Ruto anataka ama badala ya Gachagua pekee, Ruto anataka viongozi kama vile Kindiki, Ruku, Cecily Mbarire waseme kwamba Mount Kenya ni yao. Sio kama unanielewa. Alafu akina huyu gavana wa kaunti ya Kirinyaga Anne Waiguru na wao waseme kwamba Mount Kenya West ni yao. You know, kuna huyu profesa mwenye anaitwa Lumala anasema kwamba Ruto anataka kuhakikisha kwamba hakuna mwanasiasa mwenye anaweza akasema kwamba yeye ndio anamiliki mlima, lakini yeye anataka kujisema kwamba yeye ndiye anamiliki Rift Valley. That is William Ruto's plan. He wants to make sure that no one owns Mount Kenya.
Ndio maana unaona anainua Mbarire, Cecily Mbarire, anainua Ruku, anainua Kindiki. He wants to split Mount Kenya. Hataki kusikia mtu mwenye anasema kwamba yuko na mlima. Number 3, hii ni hesabu ya William Ruto ya mwaka 2027. Hesabu ya William Ruto mwaka 2027 kivipi? Mlima ikigawanyika, anapata baadhi ya kura kuliko kupoteza kura zote. Hii ni hesabu ya 2027 ambayo William Ruto amepiga, kuliko kupoteza kura zote. Pia vile vile anatuma ujumbe kwa ODM kwamba hawezi kushikwa mateka. Sijui kama unanielewa. ODM wamekuwa wakisema kwamba wao ndio wameunda hii serikali. William Ruto nao he wants to associate himself with Mount Kenya. Hii ni kana kwamba anatuma ujumbe kuelekea kwa ODM kwamba wakimzuia ama wakimwacha mlima iko. Sasa kuna kitu ambacho unapaswa kuelewa. Wananchi wamekataa mlima usigawe, William Ruto asigawe mlima into two parts. Viongozi na wataalamu mbalimbali wamesema kwamba mlima isigawe ama William Ruto asigawanyane mlima into two parts because it will take years to restore Mount Kenya. Itatoofisha ushawishi wa eneo la Mount Kenya ambalo liko na utajiri wa kura. Hata bargaining power itapungua. Sijui kama unanielewa mpaka hapo. Kwa hivyo Ruto anatumia Ruku ili kutest maji. Kama anaweza kuvunja Mount Kenya iwe vipande viwili, Mount Kenya East na Mount Kenya West, ili Gachagua asibebe kura zote za mlima, na faida yake ni kugawa upinzani wa mlima. Anataka agawe upinzani wa mlima na kupata angalau sehemu ya kura, na hasara ni kwamba wananchi wengi wanaona ni siasa ya kugawanyana watu. Wananchi wamekataa. Hata umeweza kuona PS wa Energy Alex Wachira amekataa vita ndani ya serikali. Sijui wazo lako ni lipi? Unaona William Ruto anaweza akatimiza kuvunja mlima jinsi ambavyo anataka? Sijui wazo lako ni lipi? Asante sana kwa sapoti. Mwenyezi Mungu awabariki.